Baba Levo, B Levo Ba yuko tayari kurudi kwenye siasa, au niseme yuko tayari kurudi kwenye kugombea, kwa sababu anasema mwaka 2025 atagombea ubunge pale Kigoma mjini. Eti Zitto Kabwe atafute sehemu nyingine ya kugombea, lakini yeye atagombea ubunge kwa mwaka 2025 pale Kigoma mjini. Oh, karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, wacha tuangalie kwa uchache tu hii kitu ambayo Baba Levo ameiposti. Yes, mtangazaji wa Wasafi FM ambaye pia ni mwanamuziki official Baba Levo, yeye ametangaza nia ya kugombea ubunge kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kupitia jimbo la Kigoma mjini. Oh, okay. Huu ni mji wake wa nyumbani kabisa. Unajua Baba Levo ni Muha wa Kigoma huko, kwa hivyo ameamua kurudi Kigoma, ameamua kurudi nyumbani kwa mwaka 2025. Anaenda kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kigoma mjini, huku akimtaka Zitto Kabwe atafute jimbo lingine la kugombea. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story yake ameandika maneno yanayosomeka hivi: nitagombea ubunge mwaka 2025 Kigoma mjini, naomba Zitto utafute jimbo lingine. Alafu akamtagi Zitto Kabwe. Hii si mara ya kwanza kwa Baba Levo kuwa mgombea, au niseme kugombea cheo cha kiserikali au cheo upande wa siasa pale Kigoma mjini, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa diwani huyu kupitia chama cha ACT Wazalendo ambacho ndio chama hicho hicho ambacho yupo Zitto Kabwe. So sasa hivi anatangaza nia yake tena ya kugombea ubunge Kigoma mjini kwa mwaka 2025. Though hapo katikati aliwahi kusema kwamba mambo ya ubunge kama ameacha, amemwachia Zitto na nini. Sijui sasa hivi nini kimetokea ambacho kimemfanya arudi tena na kusema kwamba anataka kugombea ubunge pale Kigoma mjini kwa mwaka 2025. Swali ni je, wananchi watampatia huo ubunge ambao wanautaka? Lakini pia kugombea sio kwamba anatakiwa awe peke yake, wanatakiwa wawepo na wengine. Sijui, labda kwa sababu wanatokea chama kimoja yeye pamoja na Zitto, ndio maana anamwambia kabisa kwamba mimi nitakuwa mgombea wa ubunge kwa mwaka 2025. Hivyo basi Zitto tafuta sehemu nyingine au jimbo lingine la kugombea. Je, Zitto ataachana na kugombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini kwa sababu Baba Levo kasema, au atayamaliza kichama chama? Sijajua, ila tuendelee kukaa karibu tu na kurasa zao wote, lakini nafikiri tuendelee kukaa karibu na Baba Levo zaidi kwa sababu Mheshimiwa Zitto hajawa mtu wa mitandao sana kuweka intentions zake kwenye mitandao ya kijamii, lakini Baba Levo ndo anafanya hivyo. Leo atasema anagombea, kesho anasema sina intentions zozote na kugombea. Kwa hivyo anaweza akabadilisha maamuzi kabla mwaka 2025 haujatufikia. Ila sasa hivi maamuzi ambayo anayo, anasema atagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini na Mheshimiwa Zitto atafute jimbo lingine la kugombea. Bana, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Of course, ukiacha comment yako hapo chini ita make sense zaidi. So yeah, just like that, I'm done. Bye.